Okay, leo tuko kwenye sabufa hili hapa ambalo ugonjwa wake ni kwamba lilikuwa halitoi sauti. Halitoi sauti, kwa hiyo ndo tukae chini tuliangalie. So kama sabufa ambalo halitoi sauti, cha kwanza ni kuangalia power za sauti ama IC za sauti. IC za sauti kwenye sabufa ni hizi hapa, zinakuwa zimewekwa kwenye heating sink, kwenye hili hapa la aluminium zinabandikwa, ambapo ni hizi. Kwenye sabufa yangu ziko nne, ziko 1 2 3 4. So unachoenda kukifanya yeye, step ya kwanza kabisa ni kwenda kuziangalia IC hizo za sauti kwa kutumia macho. So utaenda kuziangalia hapa. Kwa mfano ukiangalia hii ya mwanzoni kabisa hii ambayo nimeitoa nati yake, ni kwamba imepasuka. Unaona? Imepasuka. Sijui kama naangalia kwa macho. Hii ya mwanzoni imepasuka, yani imeungua kabisa. So kisha ungua, ina maana sasa hapo haifai, inatakiwa ibadilishwe. Umeona? Lakini pia unaangalia zingine zote zilizobakia, zote unaangalia kwa macho. Okay. Unaangalia kwamba unahakikisha kwenye hizo IC hamna kitobo wala hamna mstari wowote ambao unaonyesha imepasuka, ama hakikisha haijapasuka, yani iko vizuri kwenye upande wa shape, imepanda shape. Lakini huko mwanzoni kabisa huko inaonyesha kabisa imepasuka kabisa. Sijui nisogeze karibu hapa muione, imepasuka kabisa. Naona hapa pembeni hapa imemeguka, tofauti na wenzake, hizi zipo vizuri, zipo vizuri pande zote. So ukishaziangalia kwa macho, ina maana hiyo iliyopasuka hiyo unatakiwa uitoe, na zingine zote ambazo zina shape, zina kitobo ama zina mpasuko aina wowote. Inawezekana mpasuko haijapasuka kabisa kabisa, lakini kuna mpasuko tu. So tukishamaliza hapo, step ya pili kuzigundua IC zilizokufa ni kwenda kuzipima kwa kutumia mita. Okay, kwa hiyo hapo utapima hapo. Ukipima hapo unapima 520. Umeona? Kwa hiyo unahamisha mguu unaenda kwenye mguu wa pili. Umeona inapima 600 ngapi? Lakini zote hizi hapa inaonyesha power ni nzima. So ni vitu ambavyo vinaonyesha power yako ni nzima. Kwa hiyo unaacha, unaenda kwenye ya pili. Umeona? Ukipima hivi inaupigia kelele hapo inatuonyesha 0.26. Ina maana hii power ilikuwa imeungua lakini haijapasuka. Inakuwa imeungua lakini haijapasuka. Umeona? Ni power. So tunahama hiyo, tunaenda power ya tatu, inapima vizuri. Inapima vizuri. Power zilizoungua ni mbili. Imeungua hii hapa na hii hapa. Hii ya huku imeungua imepasuka kabisa, lakini hii kwa ndani, lakini ukiangalia kwa macho inaonekana nzima. Ndio maana sabufa langu kwa palitoi sauti.
Bwana, natamani muda wote mi Yesu, kiu ya moyo wangu ni Bwana, napenda nikae nyumbani mwako Bwana siku zote za maisha yangu,
So hapo nishabadilisha power tayari na speaker ambayo naenda kubadilisha, naenda kubadilisha speaker hii hapa.
niimbe nisifu uzuri wako Bwana, nitafakari neno lako, nitoe dhabihu, niongee na wewe, nifundishe njia zako, nikae na wewe, nitembee na wewe, pote pote tuwe mimi nawe. Napenda Bwana mimi niwe nawe, Mimi niwe nawe ofisini, mashambani,
Kwa mkoa wowote, uko nchi yoyote, ametusikiliza sehemu yoyote, na wasema mimi nilikuwa natumikia uganga, madhabahu za giza, na sasa hivi nimechoka, nimeteseka, sijaona mafanikio, lakini nimechoka kuendelea
nyumbani, masokoni, Bwana wangu Yesu.
Hii base.
kutumikia vitu vya giza. Basi na wewe hakikisha unabeba uganga, unauleta madhabahuni, mtumishi wa Mungu atauteketeza kwa upako, na kwa jina la Yesu utampokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha.
Kitu. Asanteni.